Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Chief Executive Officer from Sharkhan Online TV na leo tunaendelea tena kwenye tukio hili ambalo limezua taharuki katika huu mji wa Kilwa Masoko, mtaa huu wa Ngome, na hivi sasa tuko na mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa serikali ya kijiji vile vile ana cheo kingine kama katibu mkuu wa Sharkhan Online TV, Mheshimiwa Idi Bingwe. Atatupa taharuki hii asili yake ni nini na kile ambacho yeye anatambua kuhusiana na mazingira ya taharuki hii. Sisi hatujui wala wewe hujui, lakini yeye kutokana na jambo ambalo lipo katika sehemu ya utawala wake, lakini sivyo tu ana uasilia wa jambo hili kutokana na asili ya chanzo chake, anaweza akatupa faida ambazo mimi na wewe hatujui. Hivyo tunatamani kujua kupitia Sharkhan Online TV. Watazamaji, nanyi mtashuka kwenye comment section mtatuambia mmemwelewaje mheshimiwa. Naam, bwana, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam bwana, watazamaji wa Sharkhan TV wanakutizama wakati huu, wanatamani kujua taharuki ambayo imezuka katika mji wa Kilwa Masoko kwa sasa hivi, asili yake ni nini na ilianzia wapi, na wewe vile ambavyo unavyotambua kuhusiana na hii taharuki kama mheshimiwa mwenyekiti.
Asante. Kwanza kwa jina naitwa Idi Bingwa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mnazi Mmoja, lakini pia ni katibu wa Sharkhan TV. Kutokana na jambo ambalo limetukutanisha hapa, hili jambo linahusu masuala ya kiimani, kwa maana swala zima la kishirikina. Nilikuwa nimepokea tamko la kuonekanika kitu ambacho hakifahamiki ili mnamo siku ya Jumanne, Jumatano ya wiki iliyopita. Kwa hiyo kinachotakiwa hivi sasa, mimi baada ya kupata na tamko hilo kwa nafasi yangu, basi ikabidi nianze kuwasikiliza nilipoliuzia, lakini ifikapo siku ya Ijumaa nikapata taarifa kuna watu kadhaa wamedondoka, wengine wakiwa na pikipiki wakaanguka na abiria wake. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mimi mnamo saa 12 jioni, saa 1 nikaenda kwa mhusika ambaye anashutumiwa na jambo hilo, nikafanya naye mazungumzo, naye alinikubalia hilo jambo kwamba ni kweli, lakini pia anahitaji msaada wa kupunguzwa ama kuondolewa na hiko kitu ambacho kinamsumbua. Ehe.
Na unadhani kutokana na mazingira jinsi yalivyo, taharuki hasa dawa yake ni nini? Kwa sababu imekuwa ni changamoto baadhi ya sehemu nyingi huwa tunasikia hivi vitu. Wewe kama mheshimiwa, unadhani taharuki hizi dawa ya ama tiba ya jambo lenyewe ni kitu gani?
Tiba ya jambo hili kwa hiki ambacho kimetokea, nadhani kwanza kuacha mambo mazima haya ya kishirikina, kwa sababu dawa yake ni ngumu sana, kwa sababu ili kuweza kuondoa lazima utumie tena gharama. Lakini kama huyu ndugu yetu ambaye tumemjia katika mji wake huu na kukusanya watu hawa, kwa nafasi yangu nimeona tumsaidie, lakini pia majirani, wakazi wa maeneo husika, kutokana na changamoto hizi wakaomba niwasaidie, na wao wakaniambia wako tayari kuchanga. Hivyo hichi kinachofanyika ni kwa michango ya wananchi hao, na kimsingi hawa waganga wapo katika eneo langu la kitongoji, nao kwa sababu wapo kisheria, basi na mimi nina mamlaka ya kukaa nao, kufanya nao mazungumzo na kuwaomba kufanya hili jambo, na kimsingi wamenikubalia kwa sababu wamefanya jana wakashindwa, tumerudi leo, nadhani kunaleta matumaini. Kwa hiyo nina imani muda wote, saa yote hili jambo linaweza likawa lime naniyo.
Lakini nilikuwa natamani kujua mheshimiwa, tunavyojua masuala ya kishirikina huwa hayaonekani kwa macho ya kawaida.
Ndio.
Je, litakavyokuwa limedhihiri kwamba jambo lile limekamilika, sisi ambao hatujakomaa kwenye mazingira ya kuona vitu vya kishirikina, ama ili jambo linaweza likawa dhahiri hata yoyote ambaye hajawa na umacho yale ya kuona kitu cha kishirikina?
Mimi na imani kama utasema uko tayari kuona, basi waganga wenyewe wapo watakachokufanya na utaona. Lakini kama utasema mimi nimetosheka, ukiona utakachokiona basi tutosheke na hilo. Lakini tuna kiimani tunajua kwamba ubaya upo, chuki zipo na vitu hivyo vipo. Na kwa sababu hujawahi kuona, hujawahi kushuhudia, unaweza ukakana, lakini litakapodhihirika kwako utaamini hilo jambo.
Bwana, tunashukuru kwa kuchukua wakati wako huu. Watazamaji wa Sharkhan Online TV, darasa hili lije kwako kama wewe mtazamaji wa Sharkhan TV, ni kwamba ushirikina umekatazwa na Allah. Ushirikina umekatazwa na Allah. Ikiwa ushirikina umekatazwa na Allah, tunakuomba jitahidi kuachana na masala mazima ambayo yanahusu ushirikina. Mimi ni Chief Executive Officer from Sharkhan Online TV, tutakuwa nami nayo pia tena kutokana na mazingira haya tutakuletea taarifa ambazo ziko wazi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi minkum.